Nipe Fagio imeweza kubuni njia ambayo ni salama katika swala zima la usimamizi wa pesa. Imekuja na app au application moja inaitwa Nipe Fagio, ambayo hiyo ukienda Play Store ukaandika Nipe Fagio utaweza kuiona hiyo app. Hiyo app ipo maalum kwa ajili ya kusaidia pesa zote ambazo zinakusanywa zinaweza kuweza kudhibitiwa na kuingia kwenye mfumo huo ili ziweze kila mmoja aweze kujua ni pesa ipi imeingia katika utaratibu upi.
Hype Interactive imehusika pamoja na Nipe Fagio kutengeneza mfumo wa ukusanyaji taarifa za ukusanyaji data pamoja na kupata dashboard kwa ajili ya analysis ya ukusanyaji wa taka mtaani. Kwa phase ya kwanza, Nipe Fagio tulitengeneza application ambayo inaweza kufanya kazi Bunyokwa, ambapo upande wa management team wao walikuwa wanatumia dashboard na upande wa collectors mtaani wao walikuwa wanatumia application. Na Nipe Fagio wana project ya Taka Sifuri na ambayo imekuwa very effective ukiangalia jinsi gani imeweza kuwa implemented kwenye hii system.
Na hapa sasa tukija kwenye swala zima la pesa ambayo mwananchi anachangia. Mwananchi akichangia pesa yake au akilipia pesa yake ya ada ya taka, anapata meseji kupitia ile app kwamba umefanikiwa kufanya malipo haya kwa ajili ya hivi. Lakini hapo hapo kumbukumbu ya yule mwananchi aliyechangia inabaki kwenye app kumruhusu yule mlipwaji kuweza kuweka rekodi sawa za watu wote ambao wamefanyaje, wameweza kuchangia huduma hiyo.
Ambapo utaingia Google Play Store, uta search Nipe Fagio, alafu itakuja utaiona, ambayo moja kwa moja utaona jina la Nipe Fagio. Kwa hiyo uta click alafu uta install. Hii hapa tayari iko installed. Ukisha install, cha kufanya unakuja unaifungua. Iko wapi? Unafungua, itakuomba uingize namba za simu na password, lakini kama unaingiza namba ya simu na password, sawa? Namba ya simu unaweza ukaniambia kwa sababu tayari umeshasajiliwa.
Nitaje ya kwangu 07 45 35
Taja ambayo unatumia hapo. 07 45 35
25 08.
25 08. Ukiangalia hapa moja kwa moja kwa juu utaona kama kivuli cha mtu. Hiyo ni profile yako. Lakini pia kwa chini hapa utaona imeandikwa all clients. Sasa hii itaonyesha wale wateja wako wote ambao umewasajili kwenye application, sawa?
Ndio.
Na kwa pembeni upande wa kulia utaona, kwa chini utaona defaulters. Hawa ni wale ambao wanadaiwa, umewasajili tayari kwenye application lakini wanadaiwa hawajalipa.
Ndio.
Yes, hapa inaonyesha wapo 475. Kwa hiyo na wateja 475 ambao hawajalipa.
475. Hawajalipa.
Sasa sehemu ambayo kuna hizi nani, kuna hivi vivuli. Kwa hiyo ukifungua utakutana na listi ya wateja wote ambao umewasajili, sawa?
Nimewasajili.
Lakini hapa pia kwenye defaulters ukienda utapata idadi ya majina ya wateja ambao hawajawahi kulipia, sawa? Kwenye collections ni makusanyo ambayo umeyafanya siku husika, lakini unaweza ukaangalia kwa tarehe kwamba labda tarehe fulani ulikusanya kiasi gani, sawa?
Sawa.
Unaenda hapa kwa juu hapa kwenye hii ni kalenda. Kwa hiyo ukitaka kwenda kuona waliokusanya tarehe 3 ya mwezi wa uliokusanya tarehe 3 mwezi wa 8, unaenda tarehe 3 inakuletea.
Sawa.
Kwa hiyo yani makusanyo yote yanakuwa yanarekodiwa humu. Kwa hiyo tarehe yoyote ambayo ulifanya makusanyo ukienda kwenye kalenda ya unakuwa unaenda tu.
Ninakuonesha.
Kama ni mwezi wa saba, mwezi wa ngapi. Pia kuna hii streets. Hizi ni zile tunaita zone, yani wajumbe, kwa sababu zone tumezigawanya kwa wajumbe. Kwa hiyo hawa ni wajumbe ambao ya kanda ambazo mkusanya hela ya taka anahusika nazo, sawa. Kwa hiyo wewe moja kwa moja ukienda hapa utakutana na hawa wajumbe ambapo pale inaonyesha ni streets, sawa. Kwa hiyo cha kufanya unaenda kwenye clients, sawa. Unaenda kwa wateja ambao imeandikwa clients, sawa. Unashuka chini add new client, sawa. Mariam jina la kwanza, alafu last name labda anaitwa Mariam Shabani, sawa. Namba ya simu labda namba 0789476708, sawa. Postcode, sawa. Postcode, namba ya nyumba, sawa. Kwa tunatumia zile namba za nyumba, sawa. Kama labda namba yake ni 12 unaweka, sawa. Lakini pia kuna hii plot number. Hii ni unaweza ukaijaza au usiijaze, kwa sababu kuna wengine unakuta hawajui au hawana. Kwa hiyo kama anayo unaijaza, sawa. Lakini sasa hapa itakuuliza select category, kwamba huyo mteja anaangukia category ipi, kwamba ni analipa kiasi gani, sawa, kulingana na ulivyomuona. Unaenda una select. Hapa kuna makazi, kuna makazi 2000, kuna makazi 3000, kuna makazi 5000, kuna makazi 10,000, kuna makazi 15,000, kuna duka 5000, kuna mgahawa 5000. Yeye anaweza akakwambia mimi nitakuwa nalipa kwa miezi 6. Umeona? Yaani anakupa miezi 6. Hela anakupa hela ya miezi 6. Unaweza ukaandika atakuwa analipa kwa miezi 6. Sawa? Yani hayo ni maelezo ya ziada. Kwa hiyo ukishamaliza hapo, unakuja hapa chini imeandikwa create. Una create. Unabonyeza, unambonyeza jina lake. Sawa. Kama analipa, unakuja unaangalia njia anayolipa. Analipa kwa cash, unaweka cash. Sawa. Alafu unakuja unaingiza kiasi anacholipa. Sawa. Kama si yeye anatakiwa alipe 10,000, basi unaweka 10,000. Kama labda akasema natoa kiasi kidogo alafu nitamalizia, labda umemwekea 5,000, bado atakuwa anadaiwa ile 5,000 nyingine, application itaonyesha. Sawa. Sasa hapa akilipa 10,000 yote, unakuja kwa chini unaonyesha collect, inaonyesha hapa chini collect payment. Unakuja una click, sawa. Una click ile collect payment, sawa. Itakuuliza ukisha collect, inakuuliza umepokea kiasi cha shilingi 10,000 kutoka kwa Mariam Shabani leo.
Zamani tulikuwa tunawapa risiti zile za mkono. Tulikuwa tunawapa risiti za mkono. Baada ya hapo tukakutana na changamoto nyingi nyingi kwenye zile risiti za mkono. Kuna wengine wanataka za mashine, wengine sijui wanataka za nini, wengine wanataka. Baadaye ndio tukaja sasa tukabadilisha mfumo, natumia application ya simu. Baadhi yao ule mfumo wa application ya simu wameupokea vizuri, ila kuna wale ambao unajua sisi binadamu wote sio tumeenda shule, wengine ndio hivyo anakuambia mimi nataka unifanyie application lakini unipe na risiti. Unaona? Kwa hiyo tunajaribu kumpa elimu, anakuwa na yeye anakaa sawa, akishaipokea ile message akiisoma na basi haina shida.
Hili ni jukumu la sisi wananchi wote, manake tunachangia kusafisha mazingira na kuepusha magonjwa ya milipuko. Tunalipia zile pesa ili ziweze kutusaidia kusafirisha ile mizigo ambazo ni takataka hatarishi na nyinginezo kupeleka dampo la Pugu. Pia inayobaki tunatengenezea vifaa vyetu kama pale matoroli yakiwa yamepata shida tunafanyia service. Pia tuna toyo pale ambayo mafuta kila siku inatakiwa tuyajaze kutumia hiyo hiyo pesa ambayo unatoa wewe mwananchi.